Leo nilikuwa na ziara yangu fupi katika shamba la ASA Kilimi Nzega, ambalo shamba hili linamilikiwa na taasisi yetu ya ASA kwa maana ya wakala wa mbegu, linalolima mbegu kama za aina tatu: mahindi, alizeti pamoja na mtama. Kwa hiyo katika kuzunguka kwangu kwanza kwenye upande wa uzalishaji mpaka sasa hivi naona ASA wanakwenda vizuri, na nyinyi mmekuwa mashahidi kama waandishi wa habari, mmeona kazi kubwa ambayo imefanyika, na hata hapa tulipo mnaona kabisa kwamba huu ni uzalishaji ambao umeanza, uvunaji wa mbegu za mahindi. Kama hapa tu wameshavuna kama hekta 50 tu. Na changamoto kubwa ambayo nimeiona hapa ni gala. Tunahitaji kuwepo na gala kubwa kwa ajili ya uhifadhi, lakini vile vile tunasema processing plant kwa ajili ya uzalishaji wa hizi mbegu. Yaani hizi mbegu zikishatoka hapa zinatakiwa zichakatwe, ziboreshwe na kuwa mbegu ambazo zinaweza sasa kwenda kutumika kwa ajili ya mkulima kwenda kuzipanda. Kwa hiyo nilichoelekeza hapa ni kwamba ASA wahakikishe kwamba wanakamilisha taratibu zote, na itakapofika Disemba ujenzi wa ghala lio limekamilika pamoja na processing plant, na tumekubaliana hivyo katika hiyo hatua ya kwanza. Lakini la pili, kutokana na ukubwa wa shamba na maendeleo yanavyoendelea, tunahitaji sasa kulimanage hili shamba kitaalamu, ikiwemo kutunza records, kumbukumbu zote, matumizi ya umeme, gharama za uzalishaji, matumizi ya mbolea, maji, kiwango gani kinachokuwa kinatumika. Yote haya yatatusaidia sisi katika kupanga kwa ajili ya mashamba mengine ya baadaye, kwa sababu hili ni moja ya shamba letu kubwa la mfano ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuunga mkono kwa 100% kuhakikisha hichi mnachokiona leo kinatokea. Kwa hiyo hayo ni sehemu ya maelekezo ambayo nimeyatoa leo katika ziara yangu, na nimeahidi kwamba itakapofika Disemba mwaka huu nitarudi kuja kuona yale maelekezo ambayo nimeyatoa kama yameshakamilika, kwa sababu tukiyaacha hivi kama yalivyo, manake tutakuwa tunaongeza gharama kwa mkulima, manake mbegu imekuwa ni gharama kubwa sasa hivi na Watanzania wamekuwa wakilalamika. Kwa jukumu letu sisi kama wizara ni kuhakikisha gharama ya mbegu inakuwa chini ili kumsaidia mkulima wa kawaida ili aweze kuongeza tija, lakini aweze kuinunua katika gharama ambayo mwananchi yoyote akihitaji inaweza kupatikana. Kwa hiyo hayo ndo sehemu ya mambo ambayo nimeona na nimeyatolea maelekezo katika ziara yangu ya leo katika shamba la ASA Kilimi Nzega.
Kimsingi ameona kazi iliyofanyika, na kazi iliyofanyika ni kubwa na imefanyika ukilinganisha na mwaka jana ni tofauti sana. Mwaka huu tumeweza kuongeza uzalishaji. Na uzalishaji huu umeongezeka kwa sababu gani? Kwanza kabisa ni uwekezaji uliofanyika kwa serikali, lakini pia tumeweza kuhakikisha kwamba tunaanza safari ya kuboresha tija. Kwa hiyo kitendo cha kuboresha tija kwa maana hiyo kupanda kwa wakati, kufuata mbinu zote za uzalishaji, lakini kubwa zaidi ni kuangalia afya ya udongo. Kwa kile kitendo kimefanya mabadiliko katika uzalishaji. Kwa hiyo tulijua kabisa kwamba tungehitaji mpaka sasa hivi kuwa na ghala na eneo la kuchakata hapa, na tumeshaliweka kwenye utaratibu wa manunuzi kupitia mradi wa IFAD. Tunategemea ndani ya miezi 6-7 inayokuja basi kazi ya ujenzi wa ghala hapa itakuwa imeanza kama maelekezo ya serikali na kama alivyoelekeza. Lakini sio tu ujenzi wa ghala, lile ghala tutaliwekea pia mtambo wa kuchakata mle ndani. Lakini suala la uwekaji wa kumbukumbu ni la muhimu sana na amelisisitiza sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na kwenye hili tulishaanza kulifanya, na hapa nyuma tumeweza kufanya mwezi huu wote tumefanya training, mafunzo mbalimbali kwa watumishi wetu wa ASA, kwa maana ya mabwana shamba, wazalishaji wa mbegu na wasimamizi wa ubora wa mbegu mpaka wa watu wa mitambo. Na katika mafunzo yale tulikuwa tunawafundisha namna ya kuweka kumbukumbu, namna ya kuweka kumbukumbu za uzalishaji ili kuweza kufuatilia tuone kama sasa tunaendaje baada ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji na ni namna gani sasa tutaenda ili tuweze kujua tunatengeneza faida kwa kiasi gani. Lakini kimsingi ili tuweze kujua faida inayotengenezwa hapa lazima kwa kiasi kubwa tukazane na tija, na hili nashukuru tumeanza kulifanya vizuri sana. Kwa hiyo tija yetu katika uzalishaji tunaona imeongezeka. Mwaka juzi tulikuwa na tija ya mahindi ya 0.66 tani kwa hekta.
Ilikuwa ni ndogo mno, lakini mwaka jana tumeongezea, tumekwenda kwenye 1.2 na sasa hivi tunategemea kwa mzigo huu tutaweza kufika tani 2.5 na hata kuvuka hapo. Lengo letu ni kudabo, kuwa na mara mbili ya tani 2. Kwa hiyo tukifika tani 4 5, nadhani tutakuwa tumefika mahali pazuri zaidi. Lakini kwa aina ya mbegu tulizonazo, kwa maana ya mbegu zenye uchavushaji wa huria, tunaweza kufika pia tani 3. Kwa hiyo ni safari nzuri na tunaamini kabisa tumeanza vizuri kwenye shamba hili na tunaomba Mungu kila kitu kiende vizuri ili tuweze kufanya liwe shamba bora zaidi.